Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, kama kawaida, kamati ya habari kwenye mashindano makubwa kabisa ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani inaendelea na kazi. Ndiyo, Harith Othman Nkussa Sanda ndio mwenyekiti, na hapa yuko katibu mahiri Alhaji Sheikh Said Ibn Mpeta Al-Mukarram wal Mufaddal, na mambo yanaendelea.
Marhaba.
Kinachofuata sasa ni kuelekea moja kwa moja uwanja wa Mheshimiwa Rais hayati Benjamin Mkapa. Ni pale barabara ya Taifa, Taifa Road, Chang'ombe, Dar es Salaam. Mambo moto moto, kuangalia kiti kwa kiti, mlango kwa mlango, wapi kae spika, wapi tenti fulani, majaji wakae wapi. Maana ya maneno haya ni kwamba kila kitu kiko bomba bin sawa bin sawia.
Kinachotakiwa hivi sasa ukifanye, ewe mtazamaji wa klipu hii, kutoka kwa wanahabari wako mahiri kabisa, wanahabari kabambe kabisa, wahamasishaji wasiochoka usiku na mchana, ni kwamba kinachotakiwa wewe mwanababa, weka kofia yako vizuri, weka kilemba chako vizuri, weka kanzu yako vizuri, mwanamama weka hijabu yako vizuri, ili uweze kuungana na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir bin Ali. Na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mashehe wetu wa mikoa wameshahudhuria. Hivi tunavyozungumza hapa, tunapoelekea huku, mashehe wa mikoa wameshahudhuria na wamehudhuria kwa lengo lile lile la kuhakikisha mambo haya yanapambika na uwanja unafurika. Sasa twende kwenye uwanja huku ukaone na kuyashuhudia mambo mbalimbali. Sisi tunasema hatutochoka mpaka jambo hili limekwisha.
Naam, hivi kutoka Kinondoni, Magomeni, katikati ya jiji Kilwa Road, lakini sasa hivi ndio unaona tunakwenda kuingia barabara ya Taifa. Maana yake ni uelekeo moja kwa moja wa uwanja wa Taifa. Kushoto hapo ni kuelekea ni barabara ya Taifa. Hii inafahamika kama Taifa Road kwa Watanzania walioishi muda mrefu kama sisi huko nyuma wanapaswa kukumbuka kwamba uwanja wa ndege kabla ya kuhamia kule ulikuwa hapa.
National Stadium.
Ukitembea hapa, maanake hii barabara ndio ilikuwa uwanja wa ndege. Na shule ya Yemen ndio hiyo, na pale mbele nimekuonyesha sehemu hii ni Markazul Islami Al-Masri Chang'ombe maarufu. Hapa ndio bahari ya ilmu hapa kwa watu mbalimbali. Naam. Sayyid Mpeta.
Unapojaribu kuangalia kamati kabambe ni ipi, kamati kabambe ni ya habari. Hata Mheshimiwa Mufti wa Tanzania yeye mwenyewe anajua na analisema hili wazi parawanja kwamba kamati ya habari ndio kamati kabambe, na ndio ambayo yawezekana imekufikia, na ndio maana unasema lazima ufike kwenye yale tunayoyasema yaliyomo yamo. Karibu sana hapa Benjamin William Mkapa, na hapa ndio tunaingia sasa. Angalia vizuri, angalia macho yako vizuri, ndio tunaingia ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni huu hapa, ni huu, sio mwingine, ni huu hapa. Ngoja tukuonyeshe kidogo. Hiyo tunaingia kama tulivyosema awali, hapa ndio Benjamin Mkapa Stadium. Sasa kamati kabambe kama mwenyekiti alivyosema, mheshimiwa mwenyekiti Harith, Dr. Harith Nkussa alikuwa akisema muda mrefu kwamba tuna wajibu wa kuingia hapa na unaona hapa bango letu hili, Quran is our way of life, na yupo mwongozaji hapa, dada huyu anatuelekeza wapi pa kupaki, na alhamdulillah Tanzania International Hall Quran Award for Girls. Haya, hapa ndio tunaingia ndani ya uwanja wa Mkapa, na mbele yangu pia yupo Bi Shamim Khan. Bi Shamim Khan ni mwenyekiti wa JUAKITA. Wote hawa wapo katika kuhakikisha kama maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania yanavyotuelekeza kwamba sasa hivi tuje kwa kuangalia uwanja, nani anakaa wapi, nini kitafanyika. Lakini pia yupo mwenyekiti wa wakina mama JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam. Hapa tunamzungumzia Bi Mariam Mtambo.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. JUAKITA, ushirikiano, JUAKITA, Qurani na Mufti wa Tanzania. Mufti wa Tanzania, Qurani, Qurani, Na Mariamu Mtambo.
Alhaji Katungunya, mambo yanakwenda vizuri.
Mimi naitwa Hassan Katungunya, mkurugenzi wa taasisi ya Muslim World League ofisi ya Tanzania. Kiujumla ni kwamba tuko katika uwanja wa Taifa tukiendelea na maandalizi ya tukio letu ambalo linakuja kesho kutwa tarehe 31 mwezi huu wa 8. Maandalizi ambayo kama yanavyoonekana ni uwekaji wa hayo matenti, mahema, lakini pia upambaji wa uwanja na kuweka decoration mbalimbali, lakini pia na maspika ili watu waweze kusikia.
Na hao waliokuja hapa ni watu gani? Watu wa spika, watu wa huduma, watu wa nini?
Hawa waliokuja hapa sasa hivi, hapo kuna kamati kama tano. Kuna kamati ya afya ambayo imeletwa na Mheshimiwa Mufti mwenyewe, lakini kuna kamati ya watu wa JAI, kuna kamati ya Juvikiba, kuna kamati ya Royal, kuna kamati ya Jamii Bora, lakini pia kamati ya habari wapo hapa kama ilivyo kawaida.
Na uhamasishaji bwana, wewe bwana, na hii ndio habari nimegundua kamati yenye nguvu kabisa.
Kamati ya habari na uhamasishaji wapo kina Sanda na Hoti Mwanamriva hapa, lakini kina Saidi Mpeta pia wapo kwa ajili ya kuendeleza jambo hili. Tunamwomba Mungu liwe la kheri inshallah.
Kwa ujumla ni yale maandalizi ambayo yanayoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waona ni jinsi gani Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma akitoa maelekezo, na hili ndio jambo ambalo kama tulivyokueleza awali tumekuja kuliangalia. Ni maelekezo ambayo tunaamini ya kwenda kufanikisha jambo hili ambalo ni la kidunia, lile la kimataifa, ambalo Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ameamua kulibeba kwa mikono miwili na akalishusha kwetu, akalishusha kwa watendaji kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri kabisa, na haya yanakufikia kwa hisani kubwa kabisa ya kamati ile ile kabambe kabisa ya habari na uhamasishaji. Dr. Harith Nkussa, mheshimiwa huyu yupo hapa, nami naitwa Ustadhi Saidi Mpeta.
Tumekuja hapa kuangalia sehemu zetu tutakaa wapi kwa ajili ya tarehe 31 katika mashindano ya tarehe 31 mwezi wa 8 2024. Wilaya, mkoa, kata wote tuko hapa, viongozi wote wa wilaya zote tano tuko hapa tukiwa tuna kitangaza kitabu chetu cha Qur'ani cha juzuu 30. Watu wamiminike kwa wingi tarehe 31. Hii ni Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ni kitabu kitukufu kama tulivyoambiwa.
Kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mimi nasema kamati ya habari na uhamasishaji tunasema tukutane hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenye mashindano makubwa ya kidunia 2024 tarehe 31 mwezi wa 8. Asante, naamini utakaribia.